Bwana Yesu atukuzwe sana mahali popote pale unaponisikiliza. Nimekuja na hii ndoto ambayo ina maana tofauti vile ambavyo watu wamekuwa wakizania. Ndoto hii ni kwamba pale ambapo utaota una mimba, na siku zote waga ninaelekeza katika chaneli yangu kwamba ndoto unapoota tunaangalia aliyeota ni nani, ana viwango gani kiroho, au ni mtu wa design gani, umeokoka au hujaokoka. Kwa hiyo ndoto inajitafsiri kwa maana tofauti. Ndoto moja inaweza ikawa na maana zaidi ya mbili. Kwa hiyo ukiota ndoto una mimba na haujaokoka, hiyo ndoto sio nzuri. Mimba ulimwengu wa roho ni dhambi. Ukiota ndoto una mimba ulimwengu wa roho, jua kabisa ni dhambi, una dhambi na inatakiwa uombe toba. Lakini pia ukiota ndoto imefika mbali kiasi kwamba unaona una mimba, imefika hatua unajisikia uchungu wa kuzaa, jua kabisa hiyo ni roho ya mauti. Hiyo mimba imekomaa mpaka machukizo yamefika mbele za Mungu, ni roho ya mauti na kufuatilia. Lakini pia ndoto hiyo hiyo ukiota kama ni mtumishi umeokoka, ukiota ndoto una mimba lakini unajisikia uchungu, kuna maana mbili. Inaweza ikawa ni dhambi, lakini inaweza ikawa ni mimba ya huduma. Maanake Mungu anakuonyesha kwamba kuna huduma ambayo iko ndani yako inatakiwa izaliwe. Kwa ukiota ndoto na mimba na umeokoka, ni mtumishi, jua kabisa ni mimba. Inaweza ikawa ni mimba ya uimbaji, ni mimba ya kuhubiri, ni mimba ya uinjilisti, ni mimba ya utumishi. Lakini pia utajipima sasa, ndio maana naongelea utofauti wa nyakati na majira. Kama umeokoka lakini unajipima viwango vyako, nafsi yako inakushuhudiaje? Ukiota kuna namna umefarakana na Mungu, jua kabisa. Ukiota ndoto na mimba, jua kabisa una dhambi, inatakiwa utubu. Lakini ukiona kabisa unahudhuria ibada, ni mtakatifu wa Mungu, unafanya mapenzi ya Mungu na umeota ndoto na mimba, jua kabisa hiyo ni ishara nzuri na ni baraka. Mungu anakuonyesha kwamba kuna karama na vipawa ambavyo anataka achilie ndani yako. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe channel yetu hii. Mungu akutunze. Hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe. Subscribe channel hii kupata mafundisho yote ambayo tunayatoa.